Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba Dar es Salaam tunakuwa na miradi ambayo inaonekana, si miradi ya kwenye madaftari, si miradi ya kwenye kompyuta, ni miradi ambayo inaonekana na yenye tija. Miradi hii si faida ya mstahiki meya, mkurugenzi, dasi na wajumbe, ni wananchi ambao sisi tunawawakilisha. Na kwa azma hiyo ya kuhakikisha hii miradi inakamilika, mstahiki meya na baraza lako, nyinyi wote ni mashahidi. Tumevunja mkataba wa Kipunguni, tumevunja mkataba wa Mnazi Mmoja hapa kituo cha afya, tumevunja mkataba wa Bonyokwa, tumevunja mkataba wa uwanja wa mpira wa Benjamin. Na wote hao tayari tumeshawakabidhi barua za kuambia kwamba hawapaswi kufanya chochote kwa sababu tumevunja mkataba. Sasa hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma. Tunaelekea Mchikichini. Tayari taratibu za kuandika intention. Intention ni kusudio la kuvunja mkataba. Kuhakikishie wajumbe wa baraza lako mtatembea kifua mbele. Wajumbe wa baraza lako mtatembea kifua mbele. Ziara zetu za kila Jumamosi ambazo zinafanyika, wakati mwingine naweza nikawa siwepo, lakini wapo, lakini mimi commitment yangu ni kuwepo. Na utaratibu ni kwamba tukifika, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata anatakiwa kuwepo, ambaye ni diwani, ikiwezekana ODC yake, ili tujadiliane. Kuna mengine ambayo pengine hata kwenye vikao si rahisi kuyasema, au ukiyasema unayasema kwa ufinyu, lakini tukikutana site utayasema na yale ambayo pengine mbele ya watu huwezi kuyasema. Sasa niwahakikishie waheshimiwa madiwani, mmoja mmoja, mmoja mmoja kwenye kata, ningeweza nikawataja kwa jina ili kuaminisha kwamba lengo letu sisi, mimi pamoja na management, ni kukwamua hii miradi. Lakini itambue tu kwamba wote 36 kwenye kata zenu na wa viti maalum tutatimiza wajibu wetu. Na greda ni bovu au halifiki. Mimi ninao ushauri pamoja na azimio na nia yenu na hasira ya kuona kwamba greda hili lazima liwepo hata kwa kukodi. Ninao ushauri. Ukipiga hesabu ya kukodi, tuna kata 36. Na hatuhesabu kwa kata peke yake. Tunahesabu aidha kilomita za maboresho au matengenezo au ukarabati wa barabara hizo kwenye kata. Ukiziunganisha, tukisema twende kukodi, kitu ambacho ni kizuri, mimi sina mashaka nacho, pamoja na management yangu hatuna mashaka kabisa. Lakini mwisho wa siku tutajikuta tunanyofoa au tunatoa kiasi kikubwa cha fedha ambacho pengine kingeenda kwenye afya, elimu na ujenzi wa barabara yenyewe. Tukisema tunyweshe mafuta greda, tukija kupiga hesabu likipita kwenye kata zote 36, tukihesabu kilomita, mstahiki meya, utakuwa umenunua greda jipya. Kwa hiyo mimi niombe kwa heshima na taadhima na heshima yako kubwa mbele ya wajumbe wako wa baraza lako, na ninaongea mbele ya chama, mwenyekiti na katibu na mwenezi wapo hapa, ambao kimsingi ndio hasa wanatukabidhi ilani ya chama sisi kama watekeleza. Lakini naongea mbele ya bosi wangu, afisa mtumishi mkuu, mtendaji mkuu wa wilaya, kwamba niombe sana kwa heshima na taadhima, mtupe nafasi at least wiki moja twende tukalichakate sisi kama kitaalamu. Swala la kutumia mafuta, tutaingia kwenye kashfa. Tutajikuta tumetumia mafuta mengi ambayo ukipiga hesabu greda ni shilingi ngapi? Milioni 750. Milioni 750. Unganisha kilomita zote za kata zote ambazo tunakwenda kuboresha, na maboresho mengine ni madogo, mengine ni makubwa. Tutajikuta tumenunua greda nyingine. Mkaguzi atatuhoji tu, ni akili zipi nyinyi watendaji mmeshauri baraza la madiwani. Kwa mimi ninaomba nipokee kwamba kuna weakness, ninajua kuna tatizo. Niombe kama nilivyosema, yuko mwenyekiti, katibu, mwenezi, uko wewe ambaye ndio hasa mbebaji wa maono wa jiji la Dar es Salaam. Yupo katibu tawala, lakini nao wataalamu na watendaji wapo. Mtupe wiki moja twende tukalichakate kwa haraka. Tunajua mna kiu ya kila barabara kufikiwa. Mstahiki Meya, hilo la kwanza. La pili, kuhusu daraja. Ongelea kuhusu daraja.
Nikuombe pia kwa msingi huo huo wa kuelekeza nguvu yetu katika uboreshaji wa miundombinu ndani ya jiji la Dar es Salaam, tulifanyie kazi na tupeane deadline sasa. Sisi tunakubali tuko nyuma, tuna miradi viporo hapa, mmesema. Tuko tayari kupewa deadline ili mtupime. Tofauti ni lazima ionekane. Bila ya kuonekana tofauti hatuna maana sisi, hatuna maana sisi kabisa. Mimi niombe kwa heshima kabisa, mtupe nafasi tufanye upembuzi, tufanye mchanganuo wa kina. Mheshimiwa Shemjela, tutafika kwenye daraja, na mimi niliahidi, niseme hii ni siri, ana daraja kule nadhani au kivuko ambacho nilisema mimi mwenyewe nitachangia roli 4 za mawe, roli 4 za mawe, na nitakuja kufanya kazi mimi mwenyewe. Sasa mtupe muda, niombe sana, mtupe muda. Ninajua tunayo changamoto kubwa, mtupe muda ambao kwa hakika tukirudi tutaleta mrejesho wa utekelezaji wa haya.
Kwenda kuwasha taa mji wetu wa Dar es Salaam, lakini tunaenda kufunga kamera maeneo ya mjini. Hongera sana na timu yako, Mwenyezi Mungu abariki. Mheshimiwa Mkurugenzi, baraza hili liko tayari siku yote kupokea taarifa tena ya utendaji kazi katika asilimia hizo 10 ili kuhakikisha tunaongeza taa nyingi za sola kuhakikisha mji mzima huu unang'aa. Hongera sana, Mungu akubariki sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kwa niaba ya baraza hili nichukue fursa hii ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi anazozileta katika jiji letu la Dar es Salaam. Hatuna cha kumlipa, alisema dasi hapa, walisema viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi akiwemo mwenyekiti. Sisi madiwani tunaenda kusimamia kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi wa serikali ya mitaa, Chama cha Mapinduzi kinaibuka na ushindi mkubwa sana.